Pato hebu kuja hapa.
Kwa nini?
Kuna mtu hapa anakuambia tukate kucha man. Wa?
Kwani? Na kama ni kucha zinanisaidia kucheza piano, na si huyo wa kwanza by the way.
Mimi hata sielewi.
Si huyo wa kwanza, ni wengi. Na kama uko hapo na watch hii video basi, ushaingia live, si ndio?
Eh.
Kuna majamaa si mmoja, ukiangalia hizi ma comments utapata wengi wananiamini nikate kucha. Ay, si leo niwaambie tu maana kweli maana.
Sasa. Hebu ambie.
Siwezi kata kucha bana. Sitawahi kata, siwezi kata. Na hakuna kitu utafanya bana. Na hakuna kitu utafanya.
Man, mimi sina kucha na siwezi kaa wewe man.
Sasa anasema kwani mi kucha mimi ndio huwezi nisaidia nafikia octave. Ndio huwezi nisaidia nicheze vizuri. Nikiwa nimekata kucha nitacheza ndio sikatai. Lakini inakuasha na nini?
Hebu kwanza tuone huyu anasema ukate kucha. Hana channel, hajui kupiga piano, na kama anajua anaweza sukuma misa.
Akiradi. Akiradi. Nini inawawashanga watu wangu bwana? Nini inawawasha? Nini inawawasha? Nini inawawasha baby? Hiyo mimi sijaielewa hawa majamaa. Kwa sababu acha nikuonyeshe, kuna mwingine niliona bado juzi tu.
Hebu angalia wewe.
Juzi tu. Acha nikumbuke jina yake.
Tetio. Shorten the nails. Shorten the nails.
Tena nini za mama yako.
Ai.
Ai, sioni bwana, sioni. Ni venye tu wanawaacha tu juu. Okay, ukiendelea kucomment hivyo.
Ama tukutaje, acha tukutaje.
Acha nitafute huyu mwingine. Kuna mwenye alikuwa ameongea mbaya hapo. Sasa sijui anafikiria kama sijui anafikiria ilikuwa song gani? Ni venye siwezi kumbuka. Utanilipisha do ngapi unifunze organ? Hawa watu nawaambia wa DM, unakuja na kutumia rate card tu. Unaona tunaelewana. Na kuna mwenye anauliza hivyo alafu unamuuliza kwa wapi anakuambia ako mbali. Sasa unashangaa mtasaidiana aje. Lakini mimi niko around Eldoret. Ukikuja Austin huyu ako Nakuru, ako Eldoret, yeye anazunguka, yeye ni international. Ukimdm tu unamwambia tu, anakuambia kwa wapi kwa huo. Basi ilikuwa mshipi. Kuna comment.
Kuna comment ilikuwa hapo, shorten the nails. Ilikuwa ya kwanza hivi.
Lakini nawapenda tu juu comment hata zinatuongezea pesa hata.
Ai.
Ikuwe mbaya ama mzuri.
Inaongezanga pesa.
Pesa inaendelea kuja.
Maana hata ukianza.
Kwa hivyo nikikuja hapo nikutusi na wewe nitusi tena, tusiane, nafaidika. Ai, kwani ni kama alifuta comment bwana ama nini? Juu mimi sijai futa hizo comment.
Kaende, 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 kaende.
Man.
Kuna hii ingine. Acha tuone. Shorten the nails na ukate kucha. We hata hujali kama unajua kupiga piano, wewe unaongea tu. Na wanajiita organist na ni mapianist, wachunge sana. Kama ni pianist, ni pianist, keyboardist wa kanisa, na ufike Sunday mapema.
Acha nikuonyeshe kitu kingine hapa. Leo acha niwasorore hata sikuwa najua umeenda live, lakini acha tuingie sasa tuangalie hawa watu sasa.
Ai. Aya. So bado ni Organist Austin pale hivyo. Na Parto Organist tupate pale YouTube. Na usubscribe, ushare, ukomenti, na tunakubali kurekebishwa. Heri uniambie hapo, kuna mtu aliniambia Karibu upotee.
Kwa hiyo video ya mshipi, si ndio?
Karibu upotee lakini umerudi. Kwa hiyo video ya mshipi.
Ah, very nice. Msome kwanza ajisikie huyu.
Huyo ako sawa. By the way, si ati si mnaonanga, si hata mimi nakoseanga, sikataangi. Huyo ako sawa, anani correct, si unaona? Ilikuwa hii. Karibu upotee. Sijui nini. So hiyo nikakubali. So next time hii video yenye itafuata yangu ya mshipi, sitakosea mahali. Na wewe uache kupost behind the scenes.
Ah, nini wewe?
Una post zetu nimekosea.
Acha nikwambie hizo behind the scenes na posting ndio watu waone ukweli. Kuna majamaa, sitamtaja jina, kuna jamaa fulani nikiwatch video yake online, ai, alikuwa ametembeza piano, sikumbuki ilikuwa song gani. Sasa tukapanga meetup, wewe tunapenda kukutana na maorganist wenzetu hapo. Tukapanga meetup bwana, tukaenda kwa piano. Ai bwana, jamaa
Kama kawaida after mass hivi nini nini.
after mass bwana, tukaanza kucheza piano. Sasa unajua mimi sasa ni obvious, mimi si ni ile kukosea yangu tu ile ya normal tu yenye wewe unaonyesha kila mtu.
Oh.
Sasa huyo kumbe amekuwa akirecord video, ana record kitu, ana make sure ana record kitu perfect.
Kitu perfect ndo na post sasa.
Sasa anakuja na record video kando sasa.
Wewe. Wewe.
Wewe
Wewe.
anashikanisha hiyo video.
Ai.
Ai bwana, mkiona online mnaona ni moto.
Bana.
Lakini basi.
Muite one on one. Mtakosana.
Na kuna huyu dem fulani pia, sijui kama ushaimuona. Anaitwa Angela, anakuwa sawa, anakuwa sawa.
Ah, anakuwa sawa.
Mwende mfollow pale TikTok, anajiita Organist Angela.
Mfollow pale hivyo TikTok.
Ako huku Eldoret.
The only female organist we have in Eldoret.
Sasa hapana bwana, ni wengi.
Si, ni wengi, niambie mwingine.
Wow, kuna wengine. Oh, umekuja tu Eldoret juzi.
Ah, basi. Sawa, sema mwenye anaweza sukuma misa.
Si bora na sukuma misa naishe. Ndio si wakumbuki majina wa. Ah, lakini Angela ni yeye anachachisha kabisa huku.
Ah, huyo ako na majina, huyo ako sawa.
Ako pale Cathedral. Sasa
Cathedral misa tatu pale hivyo. Alafu so hiyo behind the scenes imekubalika, lakini usipost zile mbaya sana. Bana, una post zingine man. Huko nje wanadhania nakoseanga hivyo live, sikoseangi hivyo live.
Hata mimi nitaendelea kuzipost. Hebu kwa maorganist mpostingi mpaka behind the scenes zenyu. Usirekodi kitu perfect.
Bana, tuone ukipractice jamaa.
Angela kina Enrique hapo.
Jamani.
Enrique ni beshte mwingine wangu kabisa. Ako pale Tasia Nairobi. Hebu msubscribe kwa YouTube channel yake, anajiita It's Enrique. It's Enrique yenye imejiandika hapo chini kwa video. Huyo pia wanachapa video perfect kabisa. Yaani audio pia si ni ile umerecord, lakini anacheza live ndio, lakini una record uki output kwa flash ndio audio ikuwe clear.
Kwa flash.
Sasa kuna zile tu mistake kwetu tunafanya, tunaanza kurudia, tunarudia upya.
Tunaanza tena.
Sasa nataka hizo.
Man, hizo ndo unanipostianga bro.
Tunataka hizo. Ndio zinapaswa. Ndio zinapaswa.
Man, next time man upost zile zangu perfect.
Ndio zinapaswa. Ama ushikanishe hiyo video yote ikuwe kubwa.
Ah, hapana wewe.
Lakini usiende kufanya ati una record video unaongeza kila kitu sasa. Sasa unaenda na piano na record video. Mnacheza rafu huko nje.
Bana, usicheze na hapo, usicheze na hapo. Tupostiane za nimekosea jamaa.
Si ndio bwana?
Hai.
Na kuna huyu jamaa mwingine pia amekuja juu vizuri sana, anajiita Organist Frank.
Oh, Frank Mogesi.
Organist Frank, Mogesi Frank.
Oh, yeah, that one.
Huyo unakumbuka tukimix na yeye nikicheza organ ananifanyia mix moja.
Ah, huyo ndo huwa ana mix mix pale hivyo ni nini?
Ni hatari, huyo ni hatari. Hata
Huyo akiwa organist hapo hivyo kwa piano ni Frank anakuanga hapo.
subscribe kwa hiyo channel yake.
Enda upige sub.
Tumeongea na simu ameniambia anakuja, lakini ameniambia sijui ni kabi imemweka juu gari yake iliharibika ama.
Oh, hizi kabu natumianga huku nasikia zinaitwa Wasili.
Yes, Wasili Ubazaeli.
Lakini
Huyo zinafika Kanairo pia.
lakini
Alikuwa ameniambia anakuja. Sasa tutamgoja tu, najua atafika.
atafika, atafika, atafika.
Atafika.
So pia Frank anakuanga sawa, huyo anapostingi kitu live. Una post ukikosea, hadi yenye umekosea unaipost. Ndio at least usione kama ni mbaya sana man, usiingize uoga, unaona?
Unajua kuna wenye watuingiza wewe mpaka unasikia ku lose hope kucheza piano.
Mpaka unasikia kama wewe hujui kitu.
Lakini hata uko na post behind the scenes zako.
Niwe na post.
Si ni mimi nakupiganga video.
Niwe na post.
Nani director ni ama ni mimi?
Watu waseme ukweli hapo kwa comments. Niwe na post.
Hapana.
Niwe na post.
Hapana.
Niwe na post. Sasa
Wewe ukicheza wewe upostingi hapo kwa kukosea ubasi u increase basi.
aman, mimi sikoseangi sana. Sikuringa.
Alafu pia video ya kabro tutafanya hivi karibuni, tuko na kale kabro ketu kadogo. Hebu enda uangalie hapo, nitakwenda mimi mwenyewe. Enda uangalie hapo kabro ketu kadogo
Kanaitwa Steve Organist.
kanaitwa Steve. Steve ako sawa, enda mcheki hapo hivyo kwa LENSKINGS hapo hivyo kwa nitakwenda mimi mwenyewe. Tutafanya ingine soon, ni venye saa hii tuko mbali na yeye, yako Kirinyaga, yeye ndo huwa anatesa huko. Na hananga hizo nini za kupiga piga mavida, so ni si watu tunamwambia situpige kamoja na wewe, unaona nini nini.
Sijua watu wenye wanajua vitu mingi hawapendi kunini sana.
Hawapendi kujionyeshana, si ndio?
Si kama sisi.
Si
Umejua kitu leo ama wimbo imetoka sasa lakini unataka kuichapa uipost.
tuseme trend. Wewe acha. Tupostie hadi kanini kamshipi hapo nini nini tupostie.
Si ndio bwana.
Bara kuna wengine wanakimbilia kupiga song juu imetrend alafu unapiga okay, unapiga vizuri anyway. Ay, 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 ay.
Nakumbuka saa yenye kama kwa mfano hii song ya Top Top.
Wa.
Unajua siku ilitoka nimekimbilia kuicheza.
Bas.
Nimekimbilia kuicheza.
Kuna hii video ya bwana mwangalia Parto hapo kwa Top Top. Kuna hii video amepiga kwa Karoom akiwa na KSX hapo hivyo. Hiyo wakati hapo anajua song. Sasa nyinyi msikwange na vierere maana ati mpost Top Top na hujui kwanza kuipiga alafu una,
Sasa sio lazima uende na what's trending.
lakini ni heri wewe unakosea. Ni heri unakosea lakini unapigia hiyo key. Kuna haja na transpose. Wewe. Wewe.
Achana na wao.
Wewe. Wewe.
Wanafanya nini sasa?
Bado unapigaje KF?
Wanafanya
Una transpose. Ai wewe wewe.
CKF sana sana ndo watu wenyewe wanaingia Top Top.
Kuna wengine bana wanapigia C. Yaani una transpose 1 2 3 4. Yaani kati ya hizo 4 hakuna yenye unajua hapo katikati.
Sasa si anakuja.
Eh bana, wewe bana.
Ama labda tuseme ni fault ya mwalimu wake.
Eh bana.
Ni mwalimu wake afanyi kazi ama ni mwanafunzi afanyi kazi.
Mwalimu ile
Kuna wanafunzi wengine hata wangu, wanafunzi wangu hawafanyangi kazi. Wewe. Kuna wanafunzi utafunza kisi alafu amekaa tu hapo.
amekaa tu hapo bana. Venye ulimwacha 2017 unapata wewe.
Okay, mkiwa na yeye mmekaa tu namwambia hebu cheza kidi. Anaanza kuchapa hizo macodes za kidi. Unamuona hata ni mtu anaweza jipeleka sasa, ushamuonyesha the formula ya kupata hizo keys zingine. Huyu guy. Lakini sasa akienda akiwa peke yake hawezi jipush. Na hapo ndo tunakosea bana, tunakosea hata watu wangu mnaniangusha.
Haezi jipush bana. Bana ati kuna mwingine hapa nilifunza KF miaka 2 imeisha na bado anajua KF tu. Na bado napiga tu ile wimbo watu wameweza. Kuna walimu wenye ati lazima ati nikikufunza chords unaanza na wimbo moja. Wimbo moja, yani
Hiyo ndio wengi niliona walianzisha nayo.
ati njoni tumwimbie na tosha.
Sasa mimi ni organist, mimi ni pianist, wanacheza.
Pianist gani? Alafu unaenda hapo na abu ati unaanza kuguza pam pa pa pa.
Hebu guza kawimbo. Pum, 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 pum.
Ah, wewe bana.
Lakini msiwachukia sana, wako sawa, ni walimu shida, ni walimu shida.
Lakini mko sawa, lakini mko sawa. Lakini walimu bana, hiyo song bana si ya kuanza kila wakati.
Nyinyi wanafunzi wangu mnajuanga mimi siwezi kaa chini nikufunze wimbo.
Ati ufunzwe solfas, ufunzwe kila kitu, ai bana.
Nikufunze solfas kuchapa hizo chords. Sasa mimi nikisha kufunza solfas na kusaidianga tu nakwambia labda wimbo ni do re mi so fa fa, nakwambia ende ucheze hivyo sasa.
Na bana mu invest hapa kwa kujua kuset kinanda bana. Kwa wengine wetu tunapiga vizuri, lakini unaona hapa kwa kuset kinanda, unapiga na sauti moja kutoka misa ianze mpaka inaisha.
Kuwa creative bana.
Bana, usikuwe creative tu kidogo, kidogo tu, si sana, kidogo tu. Usikuwe bana ati kila wakati kazi yako ni kutumia club lead. Sijui so, sijui inaitangwa aje hiyo.
Acha kuonea sauti zangu. Kuna dancing.
Oh, nikutaje tu mara moja.
Tutatumia club lead ndio. Lakini tuseme kwa mfano, kwa misa ikiwa hivi entrance.
Ni set labda kuna hizi masauti zimezunguka kila mahali, hizi electric organ, electric osonga.
Electric organ nini hizo ziko sawa. Hizo ziko sawa.
Sasa okay, hiyo labda ni set electric osonga pamoja na club lead na labda whistle ya tatu. Nikishacheza hivyo kwa bwana bwana, usikuje tena unaanza kutumia sauti kama hizo.
Unatumia club lead kwa bwana bwana Kierie.
Ni nini wewe bwana?
Bye bye.
Ndio.
Jamani. Kuna maestro mwingine hapa anaitwa Frank Mutesi.
Leta hiyo mouse yangu.
You just subscribe to his channel. Mwenda mpige saba hapo, anaitwa Frank. So wenye tulikuwa tunaongea hapo ati misa ikianza unaweka tu club lead na electrical song hapo. Hiyo ati unaweka misa mzima. Ama nikutaje?
Yes.
Franco ingia useme kitu bana.
Hello guys.
Jamani.
Nimepata kaa show iko katikati.
Ulikuwa umepiga simu ukasema cabs nini cabs imechelewa after gari yako ime break down.
Gari yangu bwana ilikuwa anyway, nimefika.
Bana, gari yako iko sawa lakini naona alama kwa kidole. Ni kama umegonga chini mahali. Kwani gari yako imetoboka?
Utaenda home.
Enda home.
Enda home wewe.
Sawa.
Yeah man. Sasa tulikuwa tunaongea kuhusu mambo na setting ya piano. Kuna majamaa wameset labda ma club lead na nini na nini. Alafu wanakuja kwa kei badala at least waweke strings bana.
Ai bana.
Kitu imetulia, sauti imetulia cha peloga kwa bwana bwana, alafu labda utukufu rudishe hizo vitu zako. Unapata mtu anaendelea
Na hiyo kitu moja tu.
na hiyo sauti moja throughout the mass. So you are talking about that creativity
Bana kuwa creative bana.
ya kuset masauti bana.
Hata
Unakumbuka hii siku tumeenda kucheza organ?
Tulivu sio
Bwana piano bwana, usijue ameseti nini.
lakini
Unakumbuka hiyo siku? Nikakwambia sasa hii piano wameseta aje? Mtu anaseta aje electric sijui 5 kwa piano.
uzuri ai
Sasa ina bore.
man, kama ni memory bank unataka kusave, si 1 usave tofauti na 2 na 3 usave kitu tofauti pia.
So una save kitu moja kutoka 1 mpaka nini 8, zote zinafanana.
Bana unafanya mkono unafanya hivyo?
Kwa nini unafanya hivyo?
Mnafanya hivyo?
Kwa nini?
Unafanya hivyo.
Pianist bwana, wana mnafanya hivyo.
Bana, big up.
Kwa nini? 1 set sauti nyingine, 2 set tofauti na 3 na 4. Hata kama utafikisha ujuzi kwa 6 hautafika kwa 8.
Bana.
Sasa set hiyo ka bank kote ka set, yani kwa kazi yako ni kuchange beat.
Ni kuchange tu beat.
Yaani unajua kama ni sala baada ya komunyo, kuna wale utapata wameweka beat mpaka hiyo kitu.
Hiyo nataka kitu soft, kitu chini imetulia.
Kitu imetulia, church organ, pipe organ. Chap, unajua hiyo setting yako labda iko namba 7. Enda sasa kwa hiyo namba 7.
So umeweka hiyo organ, kuna organ twingine hapo ina boingi, umeweka deep.
Kuja na hiyo kitu.
Bana.
Alafu anaweka kibitu bwana.
Be creative. Umeweka 2 iko 90.
Umaiona mtu nasikia kumlambia kingoto.
Alafu sijui ni aje, sijui kuna kuanga aje. Kwanza big up to Kento 91, kuna mwingine anaitwa Freddy Freddy. Hao ni wenye kadhaa wenye at least wanakuja kwa video wanasema hapo ulikuwa upotee, maybe rekebisha hapo kwa left mahali unatembeza kidole hapo hivyo, kuna mahali unagonga nje. So hao wako sawa. So kuna hii trend ya unapata wenye wanajua kimoja ama mbili, hao ndo wanaongeana sana. Mimi sijui kwa nini. Yaani wewe unajua kimbili na kwa nguvu ya kuongea mbele ya organ ati wacha niguze hiyo, wacha niguze hiyo.
Nicheze bass.
Ati
Nifinye bass.
bana usiseme hivyo utamtaja.
Nimeacha.
Achana na watu bwana.
Haya bana. Na bana ni kama mtu simu yake akatululu ilia kwa kanisa na kuna mtu akona Oppo na iPhone na ziko kwa mfuko.
Acha mtu agrow man.
As in hao wenye wanajua kimingi wako huko backbench, hata hawashughuliki na kwaya ama wanaimba huko base.
Na wametulia tu.
Wewe uko hapo kwa kinanda. Man, na uchowe man.
Kuna wachoyo. Kuna wachoyo.
Tutacheza piano. Uchezi.
Tumeongea kuhusu hii kitu vizuri.
Ucha ucho bwana.
Hii bado utaenda. Kuna mahali nilienda juzi tu. Nilikuwa nataka cathedral hapa LD. Sasa mimi hata si ati nilikuwa kiherehere hata.
Usimtaje.
Simtaji, ni mzuri, anacheza vizuri hata kama unaingia off beat kila saa. Lakini hapo at least nilimwambia, nilimrekebisha.
Awa.
Ufai kuongea hivyo.
Hapa kuamka hivyo.
Ufai kuongea hivyo.
Fanya hivyo.
Sinaambia.
Si mtu ana grow.
Sasa nilimuelekeza.
Hata mtu agro na
Nikamwambia sasa mimi nilifika nikakaa huko nyuma.
Alafu wakati ulifika cathedral
Sikuwa nicheze. Ni jamaa mmoja best yangu anaitwa Edu. Edu pale Cathedral akaniambia yeye anacheza Shukrani na Exit. Sasa mimi akaniambia kuja kuja unichezee hizo mbili. Kuja ushine nazo, kuja uchachishe kwa hii event. Sasa mimi nikakaa huko nyuma nikajua gitaa yangu badala ya kwenda pale mbele tufinyane tukiwa wote maorganist 7 hapo.
ukae hapo.
Ukatulia.
Nikasema nitulie huko nyuma niende wakati wa labda komunyo hapo, nikae hapo ndo ikifika Shukrani ndio
Ucheze za mwisho.
Ucheze bana.
juu zangu ni za mwisho.
Tengeza kajina si unaona.
Haki ya nani? Sijaambia nilienda sasa nikachukua kiti vizuri sana. Nikatulia, watu wakacheza, kuna mtu alikuwa hapo akacheza komunyo. Kamaliza sala baada ya komunyo pum, pum, akaenda akiendanga pia. Ikafika time yangu. Sasa sina ngoja sina
Ukaamua sasa utoke uko nyuma, sasa ukuje hapa mbele majestically.
juu niko sure
Ndio kuja kushine.
Uko sure wimbo ni yako.
niliambiwa space ni yako, unacheza Shukrani na Exit.
Bana.
Na hiyo kitu ni mzuri kugawana nyimbo by the way, napenda hiyo kitu.
Wenye wanafanyanga hivyo wako sawa.
Sasa mimi hata nifike hapo mbele bwana. Nikapata jamaa atoki hapo. Nikamwambia ni aje? Sikuwa namjua hata, sikuwa najua any one of them. Nilikuwa najua tu mwenye ameniita na wengine wachache wenye hata hawakucheza.
Lakini watu wanakujua.
Wengine hawakucheza.
Bana. Yaani wanakujua na wewe wajui.
Sasa wewe tulia. Sasa
Story ni yako ama ni yake?
Ni yake, ni yake, ni yake.
mbona unafanya hivyo?
Pole, pole, pole.
Nenda home.
Haya.
Sasa mi sasa nikaambia jamaa, nimeitwa na huyu organist Edu, ameniambia nimsaidie kucheza Shukrani na Exit. Jamaa akaniambia hapana, utacheza Exit.
Oh.
Sasa nilikuwa nimekuwa nikichezea piano saa zingine. Sasa ni na yeye sijui hata alitoka wapi. Sijui alitoka wapi. Hajui ni kwa tuliingia mpaka 2018 huko. Hajui. Yaani alikuwa ananiona kama mimi ni mgeni huko.
Kumbe ndo mgeni.
Yeye ndo mgeni man.
No.
Man, niliingia ikiwa hadi na watu wazee wenye washaenda wakaolewa.
Ma ufai kufanya hivyo.
Shida sasa wewe bado hujakuwa mzee, hapo hapo.
Sasa ni venye ni pesa.
Pesa.
Ni pesa inafanya maneno.
Pesa, pesa, pesa. Alafu sasa ukaenda hapo cathedral.
Sasa si nikamwambia, si akaniambia hapana.
Ukamwambia shukrani, oh.
Uchezi.
Atakwambia atacheza nini nini.
Akaniambia nitacheza.
Shukrani kwanza, shukrani kwa song gani hiyo?
Ilikuwa hii ya wanaruka
Hiyo inaitwa utukufu ni wako.
Na akachezea na akatranspose.
itakuwa utukufu ni wako B Mukasa
Utukufu ni wako.
Na akatranspose
eh.
Bukasa.
Ai, sasa hapo ndipo sijafika sasa.
kutoka G. Oh, okay, haya.
Hata sikuwa nataka kuguza hapo.
Haya. Story si yangu.
Ndio.
Si kama ni wewe unacheza piano, si kama ni wewe unacheza piano ni utajua utachezea kigani.
Si yako.
Oh, bora umecheza.
Ni wewe unafaa kujua.
Hata mimi wimbo ya C nikiamua kuchezea A na nifanye transpose C hata ya plus nitafanya negative, nifanye negative 9.
Haya. Lakini haifai hivyo.
Lakini haifai hivyo.
Haifai hivyo.
Unafaa uchezee ki yake.
Unajua kwangu niliharibu transpose ya piano.
Ai, bana. Bana, kuna chachu kikuja, bana tuliweka super glue kwa hiyo button ya transpose.
Hakuna kutranspose.
Hakuna ku transpose. So kama hujui anything,
Sasa
We.
unakaa kando.
man, lakini hata watu wa grow.
Sawa basi, sawa basi.
Acha grow kutranspose eh.
Acha wa grow man.
Sawa.
Watafika siku moja.
Sawa.
Hata huyo mwenye alininyima piano.
Sawa.
Fika.
Siku nimefika hapo.
Ah.
Akaniambia utacheza Exit.
Sasa.
Mimi acha nicheze Shukrani. Sasa si nikaona tutashinda tukiongea ongea bure bure hapo, na nimeshasikia wimbo wa Shukrani. Nimeshasikia huko mbele
Wameanza.
Washaanza kudance.
washaitisha wimbo ya Shukrani na wameanza kudance bila beat. Sasa na kitu ilikuwa live kwa radio. Sasa mimi nikaona hakuna haja tu, hatuwezi shinda tukibishana. Sasa nikamwambia ni sawa, wewe unaweza endelea. Mimi nikaimba, nilikuwa nataka kwenda kucheza drums lakini nikapata kuna pro mwingine hapo. Nikakaa kando. Sasa naguzwa na huyo Edu na mwizo, mbona hukuingia?
Shangwe.
Anamwambia acha acheze cheze, acha akuwe na experience. Acha ajizoeshe nini nini, aka experience nini nini.
Experience hivi nini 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 nini.
Sasa the second song ya Shukrani ilikuwa Baba Asante, inaitwa Basi Lama nani?
Ah. Basil, Basil,
Basil.
Basi.
Nyo.
Basil. That one.
Ati
Ati.
Hebu hiyo. Ni Basil, bora ni Basil.
Basil, achia hapo, achia hapo.
Haya, baba.
Sasa man.
Ehe.
Edu akaniambia basi ingia ya pili Baba Asante.
Sasa mimi nikaona voice zimesetiwa zinifurahishi, nilikuwa nataka kufanya setting upya na beat pia.
Umezoea nini zako nini nini.
Sasa na beat ingine mpya kwa sababu mimi alikuwa ameweka beat ingine sijui sitaitaja, labda mwenyewe anaona video. Iko sawa lakini naipenda, lakini kwa song zingine haiwezi ingiana na hiyo song. Iko 4/4 pia lakini haiwezi ingiana maana. Sasa jamaa anaingia tu, anaingia tu ma off beats tu. Ai, sasa mimi kuambiwa niingie Audacity unaona ikakuwa ngumu, siwezi enda kuanza kuingia ingia hapo.
Ku set set.
Alafu tena nionekane kama namnyang'anya piano. Nikamwambia man, endelea.
Alafu beat na force tu kuendelea na wimbo tu, beat na force tu.
Hiyo beat alafu na
Kama venye huyo ana force ku organist, eh?
Wewe.
Sasa Jalasi ametranspose ndio huyo tena ameanza kutranspose tena iende kwa si ndio siku hizo kwani atafanya nini?
Kuja 4.
Hakuwa na option.
Kwani atafanya nini? Ako sawa.
Hakuwa na option. Anza kigani kwanza?
Alikuwa ji.
Anacheza kiji.
Hao watu wanaanza KG, KG na F
Ni sisi.
Ni sisi,
na F sharp.
Ni sisi maana
bwana.
Ah.
wewe.
Kwani ulianza wapi?
Wewe ulianza wapi?
Mimi nimeanza mbali.
Wapi?
Ulianza Z.
Mimi nilianza mbali.
Aha.
Sasa mimi sasa story si iko yangu.
Story ni yako.
Nitaenda home.
Da pole.
Sasa mimi si nikamwambia endelea. Juu nilisikia venye anacheza anahitaji ku continue.
Continue.
Kuendelea.
Continue.
Kijana.
Kijana endelea.
Continue.
Continue. Sasa kwa sababu pia anafaa apate ka exposure. Sijui mtu akiwa amekwambia hapana mahali kama hapo, ni kama ni mara yake ya kwanza.
Alafu kidogo anakuambia hapana, unadhani atapiga hiyo wimbo vibaya sana.
Yaani uliona ni pro mwingine anakuambia hapana.
So ukaona hapo enyewe utachachisha.
Nikamwambia sawa, nikamwambia acheze tu.
Ukamwambia sawa.
Tukaimba tu, tukavumilia tu. Sijui kama unaona ukicheza huyu kuna wimbo huyu anachezanga vibaya. Kuna wimbo huyu anachezanga anajaribu kuimba anashindwa.
Usiseme.
Gani?
Sitaki kusema.
Mimi?
Ni kama ni roho ya Kristu.
Wewe, kwani anaongelelea nani?
Acha so do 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 ti do do re re mi.
Hapana, sichezangi hivyo.
Hafai kusema hivi.
Sisemi, shida si hapo.
Si wewe, yaani yeye sasa.
Nasemea kwa bass. Nikienda tu kuimba roho ya Yesu.
Niona unakuwa hapa ni mimi.
Sio kwa bass inaendanga. Sasa kuna ile wimbo kama hiyo ikichezwa bass ingine, unaenda kuimba ile ya song unajipata unaimba ingine.
Haikuji. Unaimba hiyo yenye anacheza.
Ndio kale mwanita.
Aki usiambie mwenyewe.
Sasa jamaa akachachisha tu akamaliza mpaka shukrani. Sasa si father anaomba ile ombi ya mwisho, atupatie baraka ya mwisho, alafu tuchape exit twende home.
Alafu muende home.
Narada
Muende home.
Na ilikuwa jina Maria.
twende home. Basi ilikuwa Ave Maria basi.
Unapewa imbaje simple hivyo.
Sasa mimi sasa si alikuwa ameniambia nitacheza exit.
Para para pa.
Mimi sikuangalia nyuma tena. Nikasema acha aendelee.
Umekataa nicheze Thanksgiving.
Na unaniambia nicheze Maria.
Sawa.
Wewe maliza.
Sawa. Sawa.
Tuendelee, hata sijasikia vibaya.
Hata hujasikia. Sawa.
Sasa mimi nilimwambia aendelee, lakini before hapo aliniguza. Sasa tu father amepeana, ilikuwa bishop, ilikuwa misa kubwa. Ilikuwa misa kubwa ya tents huko nje.
Wewe.
Sasa mimi nikaona man, huyu ni kama ni mara yake ya kwanza kucheza misa kubwa, acha afeel hiyo ka uzuri. Juu mtu akiwa amekataa na reason, na yeye huwezi mhukumu.
Acha bana. Amekata na reason. Maybe ana shoot, maybe ana nini nini nini.
Labda anatengeneza content.
Atafuta market, ana anataka kusalimia madhe home.
Sasa ati salamu ziwafikia. Ndio hao wenye wanafanya hivyo.
Wapi?
Ndio huyu. Tukwanze.
Wewe, tukwanze.
Si story ishe kwanza.
Hebu kwanza imalizie.
Ah, bana, story.
Tutakuja hiyo story. Yeah, hey.
Acha story ishe.
Sasa man, saa mimi akani venye tu bishop amemaliza hivi akitoka sasa kwa altari, jamaa ananiguza ananiambia, oya, si ulikuwa ucheze exit.
Sawa, cheze na hujaset.
Sasa nikashangaa sasa mbona ameniita saa hiyo tu hiyo tu
Yaani seconds
Inaanza tu seconds before kuimba.
hivyo tu. Sasa nitaenda aje nianze tena kuset na labda ameweka beat nyingine ndo niende nichanganyikiwe.
Ujishukishie haya. Ina force.
Niweke nisikie si hiyo niende kutafuta yenyewe.
ukose.
Uaibike.
Alafu niibike hapo mbele.
Na ni live kwa
Bana na
Ai,
radio.
jina kubwa bana.
nani live kwa radio.
CEO LENSKINGS Productions.
Ai, CEO.
Pato.
Na ati I'm live.
Ato. Kai.
Sasa man, mimi nikamwambia hapana wewe si tulisema uendelee man.
Wewe continue.
Continue.
Endelea, endelea.
Continue. Pam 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 pam.
Kawaida.
Kama kawaida.
Kakaenda kaenda kaende.
Kaende.
Kaenda kaende. Kakacharazo kakamaliza.
Lakini si ni hivyo, alikuwa sawa.
Ai, venye alimaliza hapo man ni kama
Akacheza piano na kakucheza akili.
nikakumbuka, ni kama alikumbuka venye tunafanyaga watu.
Aje.
Kwa sababu alikaa hapo Ni kama aliambiwa
Na kama kawaida unajua lazima muache kama mapianist after misa nini nini.
yeye alitoka hiyo saa.
Hakukaa.
Wapi hata chakula hakukula. Hii kama pia ndio organist gani
Hakukaa.
Ndio kanisa gani anajaa?
hiyo?
Si angekaa kwanza muonyeshane my experience kidogo hivi.
Jazi.
Unajua maorganist mkipatana kwa event kubwa mnafaa mnabaki mkiwa wote
Experience.
Mnabaki
10.
Bana.
Mnaonyesha.
Kuna hii video nimepost juzi ya mixing interlude top top. Kuna mtu alicomment hapo sijui nani akasema ati nimeita village yote hapo. Si village.
Hao ni pianist.
Wote ni maorganist na
Organist na
Mama ni
mapianist.
mapianist.
pianist.
Sasa wote ukijua tumebaki hapo, unaingia hapo unacheza, mwingine anaingia anacheza,
Inafaa culture. Culture, hiyo ndio culture.
Mnaonyeshana tu.
tunaelewa,
Mna Kiswahili.
mnaeleweshana. Kimekuja. Lakini Kiingereza
Unaelekeza
Na uende fees. Uende fees. Hiyo Kiswahili sijapenda. Aya, kuele?
kuelewesha.
Oh, Mnaelimishana.
Mnaeleweshana. Mnaeleweshana.
Kuelekezana.
Mnaelewa nini hiyo uelewi?
Kuelimisha, unaelimisha mtu akiwa
Hapa
Mtu ajui kitu.
hajui kitu.
mnaelekezana.
Lakini ukielekeza ama ukielewesha, unafunza mtu anajua hiyo kitu lakini unamuelewesha kabisa aelewe.
Yaani leo yani.
Ndio kama Anita.
Sawa.
Mnaonyeshana
Sasa
ni benchmarking kidogo tu.
kidogo tu Angela ingia hapo achape zake za Angela hapo hiyo siku.
Benchmarking nini? Aqua.
Kwa nini sasa? Sasa
Na tunaongelea organist.
Mwananyita.
Alafu.
sisi tukabaki hapo maoni wengine nikashangaa nani huyo maana alikuwa hapo na ameacha mpaka chakula bana, tunaitia chakula afu jamaa yuko.
Bana.
Nikaenda nikakula sahani mbili.
Kama kawaida.
Ukakula hadi yake.
Ya hata sijakuwa surprised.
Hiyo ndio ilikuwa furaha yangu.
Mimi hata sijakuwa surprised. Unaenda tu kukula.
Uko used.
Si lazima. Kwani naenda kufanya nini?
By the way usiniite event haina chakula by the way, nimewawarn.
Ukiniita event swali ya kwanza yangu ni kama kuna food.
Kuna chakula. And then the priorities may follow.
Kuna food. Yes.
Hapo kwa priorities wenye hawajaelewa kizungu namaanisha kama unakumbuka wale photographer fulani aliendaga kwa event akakosa food. Unajua alifanya nini? Alifuta picha zote za hiyo harusi.
Zote.
Alifuta zote, watu watafute picha zao huko.
Zote.
Alivuta zote akasema
Ya chakula.
Picha kama hiyo.
twende leo siku wote.
Twende leo sisi wote.
Acha niende leo safari na nyinyi mkiweza mrudie hiyo harusi.
Wacha tukufe. Ukiweza.
Ya chakula.
Si ndio bwana?
Ndio.
Hey.
Ungefanya nini?
Alikosa food. Bana muna wewe bana, usiniite event haina food wewe bana.
Yenyewe food.
Mi ningeharibu hadi kamera yangu.
Wewe bana, hiyo ni na watu wana akili.
Wewe.
Wewe usifanye hivyo, hiyo bad.
Bana. Unataka akili?
That's very bad.
Akili ulichukua wapi?
Iko lakini ni kidogo. Kuna unajua venye nilikuja huku kwanza sana sana LD nilikuja kuelimisha vichwa kama hizi.
Oh.
Hazikuwa na kitu. Sasa akili yangu ile iliishia hapo. Si ati nakaanga hivyo, nakuanga na akili ile venye ilipungua.
Ulianza kupea ukigawia saa una.
Niligawia watu ikapungua kidogo.
All right.
Bana, sasa hapo kwa chakula bana, usiniite event haina food bana. Kuna event fulani hapo unaona kabisa kabisa, and then hata kama iko na food isikuwe event ya ufala. Juu mkoaje waimbaji wa kadhaa alafu naambia niwapigie piano. Sasa mimi nitaibika peke yangu. The whole director wa LENSKINGS Productions hawaimbi poa alafu nikuje niwapigie organ.
Waibi.
Da.
Wewe pia mnaota bana.
Man.
Bana, usikii nilifanyaje? Niulize chakula ni saa ngapi? Akaniambia saa 9, nikaenda saa 8.
Hey. Ukaenda saladi.
Sifanye hivyo.
Kama misa imeisha.
Sasa ukapata announcement. Usifanye hivyo. Mnafanya vibaya.
Wamenialika ama wamealika organ?
Ufanye poa.
Hawajanialika juu ya organ, mimi wamenialika.
Wamekualika harusi. Hawakuambia wachezee pia.
Mimi hakunya, okay, waliniambia nikikuja niwachezee. Lakini sasa wamenialika.
Kulikuwa na organist. Kulikuwa na organist hapo.
Usifanye hivyo.
Hakukuwa na organ.
Usifanye.
So wewe ndio ulikuwa tegemeo. Na unakuja
Na akaenda saa ya chakula.
Hawakuniambia mimi ndo tegemeo.
ukaenda saa chakula.
Nilienda saa shukrani. Nilifika, by the way, nilifika gedha ya shukrani.
Hapana man. Ukiwa stanza ya mwisho.
Ufanye, mbona unafanya hivyo?
Nilianza.
Mbona unafanya hivyo?
Ukiwa stanza ya mwisho hapo washa piano ikirudi hivyo imeisha.
Haikuwa hivyo.
Mbona unafanya hivyo?
Mimi si wale watu wanatafutaka kia hadi wimbo inaisha. Mimi si hao.
Achana na kii.
Mimi si transcript, si nilikwambia.
Kuwasha.
Hatuulizi ki.
Hatuulizi kii, kuwasha. Na upate hiyo organist ameseti vitu zake.
Kuasha.
Utaanza aje kuziset?
Bana mimi na mimi niko na sentences zangu zilikuwa bank 7
Wewe ni wale wanatembeanga na flash.
Hapa kwa organ. Organ niko na flash. Kwani uko na mkebe?
Ne.
Wewe usikue.
Iko, oga niko na flash. Unaanza kuna pote ya flash.
Wewe na hizo settings na sauti gani?
Ziko.
Ya wapi?
Na sauti gani?
Ati nini?
Sauti inakuja na zako?
Si ndio unakuja na beats zako.
Beats, sauti inakuja na zako.
Siwache editor watapitishia organ yenye iko na pote ya flash.
Ufanye tutorial basi ukiweka sauti kwa hiyo organ ni kufiti. Sasa
Huyu anaenda kwa PSR tu. Ni wapi huko uliito kuna organ wewe?
mimi si wewe hakuna.
Wewe ni wa sex, unapenda sex sana.
Ngoja, huyu jamaa ni wa SX.
Wewe ni wa sex.
Aseme kwenye aliona organ.
Tuambie kwenye uliona.
Umeona organ?
Huko basi.
Umeona organ wapi?
Endani muangalie video hapo kwa Parto Organist. Kuna mahali nimecheza organ.
Wapi?
Ah, enda si kuna event tumefika hapa Gaba. Si kuna organ.
Gaba ni wapi?
Gaba ni wapi?
Ah, nyie acheni mchezo bana. Hapa Polytechnic.
Ah, hii jamaa alikuwa
Polytechnic iko na organ.
Ah bana, usikwange hivyo. Ah, usitaje hapo. Ah, usitaje hapo.
huyu jamaa
Nilipiga, enda mtafuta mahali nilipiga organ. Enda utafuta hapo Subukia.
anafanya recording na PSR hapo na Photoshop na organ.
Ngoja tuambie, acha tuambie pale anacheza organ.
Hapana.
Wapi?
Hapo kwa Subukia kuna mahali Subukia Mass na hizi songs ya tu kushoot videos.
Subukia nini? Utukufu.
Na hiyo utukufu ya Migori ni mimi nilipiga. Alafu kuna najua huku shoot, najua huku shoot.
Kwa nini ni shu? Kwa nini tulikuwa na wewe wapi kwanza?
Mbona pia unafanya hivyo?
Sio Gaba, tulikuwa na wewe.
Ah, Gaba ni wapi?
Gaba ni
Yeye simuelewi hata.
Hapa Catholic University.
Ya wapi?
Ah bana, rudisheni akili huko.
Ni mingi bwana.
Rudisheni akili huko. Acheni mchezo.
tumeenda place kama hiyo kweli.
Acheni mchezo. Acheni mchezo.
Oh, siku tulienda Catholic University tulienda na wewe. Hata mkiangalia video nimeandika huyu anafanya mixing kwa PSR na mimi nacheza organ.
Nini wanafanya mixing?
Ah, msikwange hivyo.
Hii jamaa sijui alikuwa wapi.
Alafu hii jamii inatokea wapi?
Ah, msikwange hivyo. Angalieni, walai angalieni.
Hii jamaa
Walai, walai, walai.
Mbona unaongea hivyo?
hata hiyo siku ya kweli.
Hapana, walai kanchiti kantai. Walai
Ama labda anasema Catholic University ya Nairobi.
hapana, hapa Gaba, hapa. Man kanchiti kalamba down. Walai.
Mbona tudanganye?
Walai. Ah, enda muangalie hapo Subukia muone kasi mimi.
Hiyo
Walai hii sura si ndio na hii line, muangalie hii line.
Subukia nini?
Man.
Subukia nini wewe?
Tuonyeshe line, tuonyeshe line, tuonyeshe line.
Ah, bana sikatai bana.
Wewe utaenda home.
Wewe utaenda home wewe.
Haya, tulikuwa tunaongelelea nini?
Saba. Saba siku ya saba si sex basi.
Hapana maana tumalizie hata hii video kwanza, tutakuja na part 2 siku nyingine kwanza.
Rudisha akili. Lakini
Lakini wewe tudili na wewe peke yako.
Ah, bas kama napiga sex.
Acha Frank aseme kitu.
nataka tu kupea organist ama pianist wenzangu advice tu moja.
Saba.
Hii mambo na uchoyo bana. Uchoyo na nyuma aje mwenzako piano, tuwezi cheza.
Bana unanyimwa live. Hata ni heri unyimwe kwa online.
Tuwezi
Live.
Kwa nini unafanya hivi?
live ipi? Ukiona so kama mimi nikionanga tu pianist, kama for example nikiona kuna time pata alikuja kaa anacheza hapo.
Mbona unafanya hivyo?
Nilimwona huko na nilimsignal kuja na alikuja kaa song inaisha. Ambia kuja.
Hakupiga lakini ulikuwa na oh.
Alicheza Maria.
Nilicheza.
Stanza ya mwisho.
Wewe ni mama hivyo. So kama umeidentify mwenza.
Si mnajua pia nyinyi ni mama nani pro kati ya mimi na Pato.
Kama umeona mwenzako tu huko nyuma unajua ni pia hata kama wako 10 waite tu, hata kama wachezi at least wakaa hapo, sio unafika hapo unafura.
Lakini mbona uite mtu unajua pia wewe vizuri ana transpose kwanza anapiga F sharp.
Si watu wana grow.
Bwana anacheza vizuri.
Bora anacheza, watu wana grow.
Kwa transpose mimi siwezi kuita
Watu wana grow.
Bwana anacheza vizuri.
Wewe acha kutranspose. Mbona zikakuja na
ucheze.
Hii jamaa si na transpose hata yeye.
si una transpose wewe.
Nani?
Huyu si na transpose.
Nipe wimbo moja.
Walai.
Tunaenda kufanya saa hii.
Naenda kufanya research.
Nitawachukua kwa sex. Nitaenda tutaenda kwa sex saa hii.
Ama tuende kwa sex sahi.
Nipe hiyo video nimecheza nikiwa nimetranspose, nipe yenyewe hapo.
Walai, huyu jamaa tunampeleka kwa SX akicheza E flat.
Tunaenda kwa sex. Makofi.
Na mnipe wimbo nitacheza, msiseme wewe unacheza rap.
Akicheza B flat makofi.
Makofi.
Ah, sawa, sawa basi.
Akicheza A flat huyu jamaa unajua akicheza na
Mbona mnasema kienye mnajua nakosea? Lakini sawa, sikosei. Mimi niko sawa.
Wewe uko sawa. Anyway, hiyo uchoyo tu tutoe.
Frank alikuwa anaongea.
Tukue tu na hiyo unity.
Lakini work hard mjue ki mingi bwana. Mimi siwezi kuita na unacheza jina na wimbo ni ya F.
I think next tutakuja na history ya kuoshwa na kuoshana. Kuna watu wanataka kutuosha mahali.
Aha, hii story hii tunaifanya.
Hii hailisha.
Hii ndo next video.
Postpone.
Part 2 ndo next video.
Postpone.
Kuna kitu kidogo tu nangojea. Kuna kitu kidogo.
Nyinyi mnaoshwa tu amuogi.
Kuna story sijakuonyesha.
Wewe.
Ngoja nitakuonyesha.
Guys, bye bye.
Na muache kuoshwa muoge.
Maana acha tumalize video sasa juu.
Guys,
Hii jamaa akili yake ni mbaya.
Maana muogi maana.
Si vizuri mnamjua.
tuonane part.
Muoge.
Chapa subscription hapo kwa LENSKINGS Productions.
Pia nyi muoge, pia nyi muoge.
Hapo Organist Frank Mogesi, subscribe.
Mmekaribishwa studio ya LENSKINGS, mkuje tuchape story kama uko around Eldoret. Kuja tujaze huku tupige hizi story, kuja na maishu zako. Kuna issue ingine niliona, sitaki kuitaja hata kidogo hapa saa hii, lakini niliona jana na leo asubuhi, lakini itakuwa kwa our next video.
Maisha zako. Maliza basi. Wewe unasema unamaliza amalizi.
Bye. Bye bye.
Si wa subscribe kwanza, hata tuwapatie dakika moja wa subscribe man.
Saba subscribe. Si iko hapo. Siko hapo, si ni free.
Iko hapo chini man, unaguza subscribe tu.
Iko hapo. Angalia hapo.
Hata
Acha nione kama amesubscribe.
notification hata asiwashe.
Hujaona?
Achape subscription.
Hawaja subscribe.
Bado.
Bado? Angalia.
Ah, amesubscribe.
See you guys.
Tuonane next video.
Organist Austin, Frank Mogesi, Parto Organist.
Bye bye.